Ehe.
Hiyo ni kweli.
Eh.
Saa hii boda ya Tanzania na Uganda ikifungwa, sisi tunakufa.
Ehe.
Eh. Hiyo ndio ukweli.
Hiyo ndio ukweli. Ha.
Ikifungwa tu Uganda na Tanzania boda zifungwe, sisi tunakufa. Tutakula nini? Hakuna chakula hapa.
Na si juzi mvua imenyesha na imesemekana watu wamelima sana.
Watu wamelima, lakini chakula ambayo inasemekana wamelima sana bado haitoshelezi.
So hii ni saumu ya Tanzania hii.
Ah, hiyo ni ginger.
Jinja ya Tanzania, hii ni jinja ya Tanzania hii.
Tunaona hata hakuna Kenya. Ni TZ tu ndio imetajwa. TZ, China.
So haya, na hii ingine nako kaka kadogo.
Hiyo ni turmeric pamoja na hiyo.
Oh, ni turmeric.
Eh,
Oh, I've never seen turmeric. This is how turmeric looks like.
Hiyo ni turmeric.
Let me show you turmeric well. Hii ndio turmeric.
Iko juu sana. Biashara imeharibika. Kwanza hii kuentertain ku vitu za country za nje zingie Kenya ndio imeleta shida. Na zetu za Nairobi hatuwezi peleka kama Uganda, kama Tanzania. Jukaa sasa tuseme huku kwetu, tuseme kama kitulia huku ni mingi. Hatuwezi wapelekea kwao, lakini hao wanatuletea.
Na mbona nyinyi mnakubali kama mwezi wa pili? Yeah, good people, DJ Dimples Dimpole hapa. Na leo nakutembeza tao tu. Today nimedecide kwenda Marikiti, nikuonyeshe soko ya Marikiti. And I have a friend of mine hapa hivi, ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa David.
David.
Yes.
Nataka kwenda Marikiti. Marikiti iko wapi hapa?
Marikiti iko pale KPCU na hapa tuko OTC karibu na Equity.
Ehe. Eh. Ehe.
So utapanda hivi na hiyo barabara mpaka kwa choo namba 8.
Eh.
Ukifika kwa choo namba 8 utapata KPCU na hapo pande chini ndio kwa soko ya Marikiti iko.
Ehe. Eh. Okay.
Yes.
Unaweza nizi security wise iko aje huku? Simu inaweza enda, nasikianga huku ni kubaya, simu inaweza enda.
Security kwa mara na mara kunakuwa na tatizo ya security, lakini na hiyo inakuwa bahati mbaya, si lazima tuibie, inakuwa kibahati mbaya, inakuwa kibahati mbaya.
Eh.
Yes.
Unaweza nizindikisha?
Sitaweza jikono, kuna shughuli fulani nilikuwa naendea.
Eh. Sawa. Umesema unaitwa?
David Geshia Komanda.
David Geshia.
Yes.
So nitembee mpaka pale.
Mpaka pale juu.
So I follow this route now.
Yes.
Is it far? How many minutes will I take up to there?
I think 2 minutes or 3 minutes.
Okay.
Yes.
So thank you.
Asante.
Okay. Guys, go into Marikiti. I want to show you Marikiti, soko ya Marikiti, where it is. Eh? And things might get tough here. Hii barabara ikuangi safe vile. Things might be get tough. Angalia watu bana. Na vile kuko. Very congested city. Very congested city. See how it looks like. Huh? But still bado anaogopa simu isiende.
Kukupea pesa ikiwa hivyo.
Huku simu zo huenda. Sometimes things are good, sometimes things are bad. Yeah, so That's where I'm heading to. To Marikiti, yes. Acha nikuonyeshe. I show you how it is. Hii inaitwa Kaka. This is Kaka. So kama una board gari za Kiambu, Kiambu hubebwa hapa hivi. So watu wa Kiambu, gari zenyu ziko hapa. Kaka, ukisikia Kaka BS. This is Kaka BS. Hii inaitwa St. Cravers. Kwa hivyo ni St. Cravers and also the City Council inakuanga mahali hapa hivi. So acha nivuke barabara. Yeah. So iko hivyo. And I think this is downtown of Nairobi. Nairobi, Kenya. You can see how the city it is clean. City is so clean hapa. Very clean city. Those are my fans are saying Nairobi siku zombo tote. Siku zombo tote means siku zote. That is Kaka. Aha. The Moi Sacco. So I think it's around there. Mwiki. Gari za Mwiki ni pale. And this is Nairobi City Council building. Eh? So there is a parking there. And also the Marikiti. So the KCPU is around there. So because there is KFA. Yeah. KFA. Mama, I'm heading to Marikiti soko. So soko ya Marikiti ndio hii. Hapa kuna Wakulima House. Hapa kuna Wakulima House, eh? You can see everybody is busy. Everybody is busy doing their job. There's some of the people who sells, they are traders. So they sell their properties here outside their soko. You can see. So ni watu wenye wako nje ya soko. It's ever busy. The town is
Unatuchukua mingi hapa. Wasema aje?
Vipi? Mzuri, mzuri sana. Hey, wazito wangu, Dimples hapa hivi, Dimpole, and welcome to my YouTube channel ya DJ Dimples Dimpole. Na hapa hivi niko na mrembo mama yao, huku hapa ni Marikiti, ni aje?
Poa sana.
Ehe.
Kwa majina naitwa Mamtudem.
Mamtudem. Wewe ni mama wa madem tu.
Mimi ni mama wa madem tu.
Ehe.
Eh.
Alright, so unafanyanga kazi hapa?
Mimi nafanya kazi hapa, nauzanga kitunguu.
Eh.
Eh.
Naona huku kuna vitunguu mob sana. Kwanzia huko kwa geti nikikuja hivi nimekaa nikiona mavitunguu.
Eh, vitunguu ziko ni mob sana.
Ehe.
Sasa kunalingana ni wapi unataka. Kuna Mandela, kuna TZ, na kuna ya Kenya.
Mandera. Mandera hapa Kenya.
Eh, si ndio hii hapa nimeshika sana.
So hii ni ya wapi?
Hiyo ni ya Mandera.
Okay.
Eh.
So Mandera wanalima vitunguu?
Wanalima vitunguu mingi sana.
Ehe.
Wamejaza huku kwa soko.
Ehe.
Soko sasa imeharibika.
Ya Ethiopia ni bado nikitembea tembea hivi
Haya, bado kuna ya Ethiopia bado inakuja hadi na meli.
Ethiopia.
Eh, iko huko kwa soko.
Lakini ile kitunguu ina dominate sana sana ni ya wapi saa hizi?
Haya, Hii yenye inadominate sana ni hii ya Mandera.
Mandera.
Eh.
So nasikia kitunguu saizi iko na maringo sana, inajisikia
Nakwambia inaringa hadi kukaranga nayo ni noma.
si kama nyanya, ati nyanya inajipeana kujipeana.
Hapana, kitunguu haiwezi jipea. Sasa hivi ukitaka kutumia kitunguu lazima uingie kwa mfuko ndani.
Ehe. Ehe.
Eh.
So hii soko ya Marikiti ndio the biggest ama ndio the smallest? Hebu tuelezee kidogo tu kuhusu soko ya Marikiti.
Okay, hii soko ya Marikiti ndio the biggest in Africa. Na hakuna kitu ipatikanangi huku. Kitu hatuuzangi tu ni uhai peke yake. Foodstuff zote zinatoka countries mingi zinakamadi huku.
Aha.
Ukiwa huku unapata kitunguu saumu, unapata vitunguu, mandizi, machungwa, maembe.
Aha.
Yaani hakuna kitu hakuna huku.
So vitu ni kukuja ama bado zinatokanga? Kuna mtu anaweza toka place kama Kongo akuja hapa anunue vitu ama tu wao ni kuleta?
Ah, kuna wengine sasa unapata kama kuna hii kitunguu kama hii tunatumanga hadi Kisumu. Yaani vitu zinatoka kwa hii soko tunatuma nchi zingine ama unapata nchi zingine zinaleta vitu kwa hii soko.
Ni nchi gani sana sana tuseme ina dominate? Because sasa kama Kenya haina kitunguu sana, kama kuna Ethiopia, ni gani sana sana inaletanga sana?
Ndio ni katakani ndio tumesema.
Ati mnaweza sema ile chakula saizi tunakula Kenya ni ya nchi gani haswa?
Okay, ya Tanzania
So saizi tunakula chakula ya Tanzania.
na Uganda bado. Melon zinatoka Uganda, machungwa. Haya huku Kenya, huku Tanzania nayo kunatoka viazi, mahindi. Saa zile mingi zina dominate za kutoka Uganda ama Tanzania.
Kama Tanzania. Na ni kitu gani haswa haswa sana sana iko Kenya saizi?
Sasa hii kitu yenye iko Kenya saa hii ni mboga. Mboga na nyanya ndio mingi, na nyanya mingi zinatoka Tanzania.
Okay. Na kuna sections ngapi kama hapa hivi? Because sasa hii soko si kuna kila mahali ya kitunguu, kuna mahali ya viazi, melon, vitu kama zile.
Huku kuna section 28 kwa hii soko mzima.
28.
Tofauti tofauti.
Aha.
Kila mtu anauza kitu kadha wa kadha. Hakuna mwenye anauza ingine na ingine, ni vitu tofauti tofauti.
Aha.
Kwa section 28.
Kitu ya kwanza ni
Haya, cabbage, kitunguu, na kuna melon, kuna pineapples, kuna oranges, haya kuna beetroot, hivyo hivyo. Kila avocado, beets.
Kuna mpaka nini?
Mombasa export iko huku.
Sasa Mombasa export ni nini hiyo tena?
Grapes.
Oh, grapes.
Grapes ziko huku.
Coconut mpaka thorn melon. So tuseme hii ni shamba sasa.
Melon ziko. Yaani hii ni shamba, uhai tu ndio hatuuzi, lakini vitu zote za shamba zinapatikana huku, dania ziko huku.
So vitu saizi bei na saizi bei ni ikoaje?
Hai, bei iko juu sana. Biashara imeharibika. Kwanza hii kuentertain vitu za countries za nje zingie Kenya ndio imeleta shida. Na zetu za Nairobi hatuwezi peleka kama Uganda, kama Tanzania. Tukaa sasa tuseme huku kwetu, tuseme kama kitunguu ya huku ni mingi. Hatuwezi wapelekea kwao, lakini hao wanatuletea.
Na mbona nyinyi mnakubali kama mwezi wa
Hapa ndio serikali tu.
Sisi hapo ni kujenga magorofa.
Yeah?
Hii nalisha hapa Kenya ni Tanzania na Uganda.
Serikali tu ndio hapo inaweza tusaidia.
Hapo ni kujenga magorofa.
Oh, mkijenga magorofa ndio maana uchumi na
Hiyo ndio kujenga vijana kujenga magorofa. Chakula inalisha Kenya ni vitunguu nini nini vinatoka Tanzania na Uganda. Mingi.
Sasa mtafanya aje ama kitu gani mnaweza taka sana?
Sasa wenye tunachukua viongozi wakienda huko mtu anajaza tumbo yake, sasa tutafanyaje? Anavuta tumbo yake.
Huyo mzee ameharibika sana.
Hapana, mimi nasema ukweli, mimi kitu naona.
So guys, hii ndio the biggest market in East and Central Africa. Umesikia chakula zinatoka kila mahali na niko na mama Magaldem hapa hivi, umesikia venye ametuelezea mambo kadhaa. Hapa bado kuna Bazenga, sijui anataka kusema Gefiriti.
Anaitwa Kifiriti hapa.
Sawa.
Unataka kusema nini bro? Unaweza tuambia nini kuhusu soko?
Nakwambia soko ni mbaya sana kwa saa hii. Kitunguu iko na bei sana. Unajua ndio inaanzaga sufuria. Hii kitunguu iko na bei sana. Sana bei
So saizi kitunguu inafikisha pesa ngapi?
2400.
2200.
2400.
2400.
Na ilitoka 700.
Kitunguu, hebu nione hiyo kitunguu inatoka 2400. Inatoshana aje size yake ni kama
Hii neti moja ni ya kilo mbao hii.
20 kgs.
20 kgs na inatoka 2400 na ilikuwa inatoka 700.
From 700 to
Sasa imepanda hadi imetu challenge.
hii ni ya Ethiopia ama ni hii ni ya Mandera?
Hii ni ya Mandera.
Okay. Na sasa hizi zote zitaisha saa ngapi?
Hizi hatuwezi jua, sasa kunalingana na wateja venye watakama.
But mnauzia watu loko hapa.
Tunauzia watu local, watu wa kwenda kuuza kama kwa vibanda, Kayole, Dandora hivyo sasa.
Na ndio maana unajua sasa kwa soko unajua kitunguu moja inataka 10 bob.
Ai, sika hii ndio inauzwa kinde na hii unapata ni mbao.
Unajua kimeturamba sana.
Hata kiwalambe juu hamwezi chemsha, lazima mkarange. Mnapambana na hali yenyu.
Sawa, okay, nataka niojue place zingine hapa hivi, nitembee kidogo nione mahali ya cabbage. Sasa nikienda hii side ni place ya nini?
Haya, hii itaingia side ya mandizi zimekatakatwa, thorn melon, beets, avocado.
Yeah. Si unifikishe hapo basi.
Ah.
Wacha tuende na mama Mama Magaldem tu hapa.
Mama Galdem amepata mra. Sasa tunacheki ni ya Kenya.
Oh, hii ni ya Kenya.
Eh.
So, oh, hii ya red sasa ni ya Kenya hii.
Sasa ya red, hii ndio ya Kenya sasa. Hii tulikuwa tunauza 700. Sasa hii nasikia ni 2400. Eh.
So ilikuwa inatoka 700.
Eh, lakini sasa hii iko 2400.
So tofauti ya kitunguu ya huku na ya nje ni gani?
Aya, hii wanasemanga ikuangi imekauka.
Ya Kenya.
Eh, wanasemanga ati haijakauka. Yaani si best quality ati unaweza weka sana, inaharibikanga sana. Eh.
Na ukini wewe muuzaji wa vitunguu, ni ukweli ama hiyo ni watu wanasema?
Ah, ni uongo juu unajua sasa hizi sizes big big zinapikwa kwa mahoteli, mashule. Eh, kuna watu bado wanatambua hii, hawatambui hii ya Mandera.
Kwa hivyo mtu akitaka kitunguu akikuja kutafute aulize nani?
Ai, si aki kama na kama nauliza Mama Today, utanipata hapa Marikiti.
Mama Today.
Eh.
Sasa twende hivi basi.
Wanaka kanauza melon kaitoka Ranja.
Ah, Karanjo, ni aje Ranchos?
Fiti sana rasta.
Fiti, ah, wewe ni mrasi mwenzangu. Unauza melon wapi?
Huku tu.
Melon ni ya wapi?
Eh?
Melon ni ya huku ama ni ya nje?
Ni ya si ya Kenya.
Eh, si ya Kenya.
Imetoka na huko boda.
Ongea ukiangalia.
Eh?
Na imetoka Kenya, boda ya Kenya na Uganda.
Boda ya Kenya huko Busia na huko. Iko fiti saa hizi.
Iko fiti.
Ni ile sweet ama ni ile iko maji maji?
Sweet.
Sweet melon. Nitakuja unikatie kakuota.
Ni sawa.
Nikule.
Sasa unacheki hizi ni maembe hapa hivi.
Okay. Hizi maembe ni za huku?
Ah?
Maembe ni za huku?
Za Ukambani.
Za Ukambani. Ah, nao Wakamba waliamua kutupea maembe kabisa.
Inabidi. Wakati tumeshindwa kulima.
Mpaka melon. Oh, niaje? Uko fiti? Wazi wazi.
Sawa, tuna.
Uh-huh.
Mimi nataka hii barabara ikuwe clear.
Hello. Fine, thank you.
Haya, hizi ni avocado. Alafu tunaona hapa ndio grapes sasa.
Oh, hizi ndizo mnasema?
Eh, hizi sasa ndio grapes zenye nakwambia.
Okay.
Zangu na hao watu wako hapa.
Wewe wacha kelele yako na wewe. Kwani tumeongea nini? Ah, habari zenyu? Ah, ni aje site?
Huyo ndio secretary wa soko yetu anaitwa Ndech.
Okay, Dech. Fiti sana.
Sasa ukishikania hizi vitu ndio explain na secretary hapo ndio kunaendaga.
Ehe. Eh. Oh, tumetembea huku. Tunaona soko, tunasoma soko. Watu si kukula vitu tu, wanasema vitu mingi ati zinakuwa Kenya na zingine maybe sasa unajua Wakenya wengine wamekataa kulima. Sasa tukatembea hapa tuone vile soko iko na vile zinatoka.
Okay.
Kama grapes hizi ni pesa ngapi?
Tunauza 2500.
Sasa hii box moja ni 2500.
2500.
Sasa ni bei ya wholesale ama ni ya retail?
Ni ya wholesale hiyo.
Na hizi zimetoka Kenya ama ni za nje?
Hizi zinatoka nje.
Which country?
Tanzania.
Tanzania. Oh, Tanzania wanalima grapes. Na kwani Tanzania wanalima kila kitu?
Wanalima kila kitu.
Na mbona
Wao ndio wanatulisha siku hizi.
Na mbona sisi tulimi?
Sisi tumeshindwa kujiweza.
Na shida ni gani haswa? Ni climate ama ni kumekataa?
Unajua siku hizi vijana wakimaliza shule wote wanakuja Nairobi. Sasa kule kuna baki hakuna watu. Zaidi ya hayo, mashamba ambayo yalikuwa makubwa, sasa sisi kama vijana unakuta ile shamba ndio unaenda kugawiwa na baba yako. Kwa hivyo ile shamba inazidi kuwa ndogo.
Imekatakatwa.
Unaona? Hizo ndio sababu ambazo zinafanya nchi yetu ukute inashindwa kujipea chakula.
Na kama wewe ni mzee na bado wewe ni mtu wa soko na unajua mambo yote na ni Mkenya, ungetaka kusema kitu gani? Maybe waambie vijana ama pia serikali. Kama tunalishwa na Tanzania, kesho wakisema wafunge boda ni kumaanisha tutakaa na njaa.
Hiyo ni kweli. Saa hii boda ya Tanzania na Uganda ikifungwa, sisi tunakufa. Hiyo ndio ukweli.
Hiyo ndio ukweli.
Ikifungwa tu Uganda na Tanzania boda zifungwe, sisi tunakufa. Tutakula nini? Hakuna chakula hapa.
Na si juzi mvua imenyesha na imesemekana watu wamelima sana.
Watu wamelima, lakini chakula ambayo inasemekana wamelima sana bado haitoshelezi. Bado haitoshelezi. Ni kidogo.
Kwa hivyo
Unajua watu wanasema wamelima sana kwa sababu ukiangalia kwa mashamba, shamba ziko green. Lakini ile mazao itakayotoka kule haitutoshi bado.
Inatosha kwa hiyo boma. Na unajiona wewe uko na chakula, lakini wale wengine huwezi
Unajua hizi nchi za East Africa huwa zinategemeana sana.
Kuna shida, hii nchi yetu ina
wafanyia.
Mazao ukiangalia kwenye soko hizi ambazo ziko, kuna bidhaa nyingi zinatoka Tanzania na Uganda ambazo
shida. Nakwambia hizo boda mbili zikifungwa, sisi tunakufa.
Na kuna biashara.
Hatuwezi ishi miaka 2. Tukijaribu sana mwaka mmoja tuwe tumemaliza kila kitu, tunakula mpaka nyasi.
Sawa, asante.
Kwa hivyo watu waende walime, tuache kutegemea za nchi ingine.
Watu walime.
Sawa, wacha nitembee na huu mrembo wangu leo.
Kiona kama sawa.
So hii ni maembe, lakini maembe ni Ukambani.
Eh.
Okay. Unauzaje maembe? Eh? Box moja 25. Moja moja. Moja 25 eh? Okay. Na maembe pia imepanda na machungwa ni ya huku. Okay. Oh, hii ni unaendea na gari unaleta hapa. Ah.
Huyu anaweza kuexplainia mambo ya maembe sasa.
Maembe inafika pesa ngapi saa hizi? Habari zenyu? Eh.
Sai maembe nafika hapa na 20.
Eh. Eh. 20 what? 20 bob.
20 bob tunauza 25.
So hii maembe moja saa hizi ni 25.
Eh, hiyo ni 25.
Na mimi nikienda kuuza kwa soko
Sasa bado utajua makastoma zako vile utawauza.
nijipange. Nijipange.
Ujipange.
Lakini sasa si January itakuwa na bei kidogo sasa. Sasa kama saa hizi maembe ina
Wacha, hatuwezi ongea mambo ya Januari, hiyo ni ya Mungu.
Hey, we sawa. Eh. So kuna mpaka melons.
Ah, melons ndio huyu.
Ah, ni aje?
Uliza mzazi melon sasa mambo ya melon.
Habari? Melon inatoka pesa ngapi saa hizi? 40 pa kilo. Hizi zimetoka wapi Taita? Hizi ni za Uganda. Kwani sisi yetu iko wapi? So Kenya hatulimi. Sawa.
Inakuja zikiwa quality mbaya mbaya.
Eh. So za Kenya ziko quality mbaya. Mvua ama ni jua sana?
Inakuja ikiwa pink pink.
Eh. Haya, acha nitembee huku. So, mananasa hizi natoka pesa ngapi?
Inalingana na size. Size ni tofauti tofauti.
Hizi ni za Del Monte ama ni za wapi?
Hapa hatuuzi mananasi ya Del Monte. Ukileta utakula mwenyewe. Tunauza ya UG.
Ya UG. Mbona na Del Monte Thika sasa ndio tunajua inakuza mananasi. Mbona hatukuli ya Thika ama ya Kenya?
Ya Thika kitu ilifanya inakuwaga expensive, alafu sijui ni mchanga ya huku haikuangi tamu hata kidogo.
Eh. So unataka kusema hii mananasi ni tamu kuliko ya Kenya?
Ukikula pia huwezi taka kuwahi onja ya Thika ya Kenya.
Walai. So yenye tunakulanga kwa barabara
Zile most mnakulanga kwa barabara zinakuanga za hizi tumeuza kutoka hapa zinakuanga za UG.
za Uganda. Wa, lakini saizi naona ni kuisha zinaisha.
Saa hizi umekuja masaa si ya kazi, asubuhi zilikuwa zimejaa hivi. Watu washanunua kabisa.
Soko inafunguliwa saa ngapi?
Soko inafunguliwa saa 5 In the morning.
5. Na kufunga?
Kufunga ndo hiyo beli inaelekea kulia. Saa 7.
Napenda kusikia beli ikilia sana. So kwa hivyo mwenye anatazama hapa hivi akitaka mananasi akuja kutafute.
Ni ngong.
Unaitwa?
Naitwa Johnny.
Johnny, akuja ulize Johnny wa mananasi.
Johnny wa mananasi.
Ehe.
Uwanja hapa ilikuwa imejaa.
Ehe.
Nimeuzauza.
Eh.
Na nauzanga mali legit.
Na saizi mananasi ni how much moja?
Kama hii size, hiyo ukikuja asubuhi kuna saa naweza kuuzia so na
Hii moja so.
Hiyo ni so.
Ehe. Naona kuna tofauti ni gani because ile inakaa yellowish na hii bado ikai yellowish.
Wholesale na retail.
What's the difference?
Hii unajua zinatoka mahali tofauti, kama venye maembe Kenya kuna Ukambani, kuna ya Mombasa, kuna ya Murang'a. Sasa hii kuna hii inatoka mahali kunaitwa Luwero, Uganda.
Eh. Luwero. Kwa hivyo Museveni anatulisha
Sana. Hata sidhani kuna nchi ingine Afrika inatoa mananasi mingi kuliko Uganda.
Uganda. Wacha tutembee hapa ndani tuone soko ya ndani.
Pointi ni ngapi?
Sawa. Na huku ndani
Na date wajua ilikuwa date gani?
kwa cabbage. Kwanza tuingie huku. Tupite huku.
Si hata huyu. Brother.
Dimple, Dimpole, Dimpole. Dimpole. Azi. Wa. So na hii ya huku nayo ndani inauza nini?
Nini ndĩragũrwo no nĩyo ndĩrendia.
Oh. Hii huku nayo ndani inauza nini specific?
Huku inauza kila kitu sasa kama ametoka kwa gari.
Oh, kama umetoka kwa gari.
Eh.
Kwa hivyo hii sasa si ati vitu mingi zinakuja.
Kama venye tumetuzeje ni watu.
Oh.
Ah, niko sawa ya. Hata si ngori tulikuwa na Ben. Tulikuwa na Ben. Ni Ben amenini eh.
Hello.
Unajua kama hii ni kitunguu saumu ya China.
Oh, hii ni kitunguu. Tunakula mpaka vitunguu za China.
Ah, hii ni ya China.
Eh. Inajiita Snow White Garlic.
Eh. Ama sasa nikuonyeshe kuna mpaka ya Kenya.
Ya Kenya. Wacha tuone kitunguu saumu ya Kenya.
Acha nitumie tu hii ya huyu mzae juu namjua, hawezi nichapa.
Yeah, we are still in Marikiti hapa hivi. Tuko huku Marikiti na tunataka tuone ni aje?
Mkubwa ito.
Ah, fiti fiti fiti.
Hii nayo ni saumu lakini hii ni ya Sotik.
Uh-huh. Hii ni ya
Sotik, hii si ya Kenya.
Sotik, where is Sotik?
Sotik iko located wapi mzae?
Kwa Bomet.
Iko Bomet.
So ni ya Kenya.
Ah, ni ya Kenya but inaitwa ya Sotik.
Okay. Haya.
Alafu kuna hizi ginger, hiyo ni ya China.
So hii ndio ya China.
Hizi nazo zimetoka TZ ama UG.
Hiyo ni TZ hiyo.
Hii ni ya Tanzania.
So hii ni saumu ya Tanzania hii.
Ah, hiyo ni ginger.
Ginger ya Tanzania, hii ni ginger ya Tanzania hii.
Unaona hata hakuna Kenya. Ni TZ tu ndio imetajwa. TZ, China.
So haya, na hii ingine nako kaka kadogo.
Hiyo ni turmeric pamoja na hiyo.
Oh, ni turmeric.
Eh.
Oh, I've never seen turmeric. This is how turmeric looks like, guys.
Hiyo ni turmeric.
Let me show you turmeric well. Hii ndio turmeric.
Turmeric.
Hii turmeric imetoka wapi?
Hiyo ni UG. Hata hiyo.
UG. Na hii bado ni ya UG. Watu wanalima.
Kwa UG ndio wanalima turmeric.
Hii nayo ni nini?
Hiyo inaitwa Sigo Clove Garlic.
So?
Sigo Clove Garlic.
Sigo Clove garlic. Ya wapi?
Hiyo ya pressure.
Hii ni ya pressure. So mtu akiwa na pressure anakulaga hii.
Eh, hiyo inaweza kilo mbili na sabini.
Eh. Huyu ndiye ananileteanga saa ingine.
Ati kilo moja hii ni how much?
Kilo moja ni 1200.
1 kg of this one is 1200.
Eh.
Next week ni kwako kale kwa kuona tena na.
Yeah.
Na imetoka wapi bado?
Kuna Rwanda, kuna Sotik bado.
Eh. So hii ni ya Rwanda.
Kuna kama hii ni Rwanda hiyo.
Hii ndio ya Rwanda hiyo.
Lakini hiyo ni Sotik.
Okay, so Rwanda na hii ndio garlic ya China. So mnasema wa China walimangi.
Hiyo ni Chinese.
So wa China si barabara wanajua kujenga.
Wachina wanalima. Wachina wanalima.
So bado wa China so hii ya China inatoka pesa ngapi?
Hii imekuwa in the market for more than 20 years.
Market for more than 20 years.
Eh.
Eh.
Walikuja wakijenga uwanja wa Kasarani. Unaona uwanja wa Kasarani?
Uh-huh.
Immediately after that, ndio walianza kusupply hii Kenya.
Eh.
Anafaa kupigwa huyu.
Oh, so ile kitunguu tunakulanga inakuanga ni ya China.
Ndio.
Ndio hii backup yangu.
Na ndio ile. So box ni how much?
4200.
Kwa hivyo mtu akitaka kitunguu akuje ulize nani?
Hapa ni Mwalimu.
Ma?
Mwalimu.
Mwalimu. So ukitaka kitunguu kuja ulize mwalimu, kitunguu, turmeric ama ginger. So kama uko na pressure ndio hii sasa gari ya pressure.
Na ginger.
Watu wa cucumber.
Kuna hii na mnaweza
So bado tunatembea na tuko hapa hivi.
Ungechukua waone hizi vitu zote ziko huku ndani.
Ni aje? Fiti sana.
Ah, stona hapa.
Oh, hii ndio carrot sasa.
33 33 88
Hii carrot ni ya wapi? Oh, Narok. Oh, Narok wanalima carrot kabisa. So gunia saa hizi ni pesa ngapi?
Sahi.
Eh.
Ngine.
Ngirine. So kwa hivyo mtu akitaka carrot saa hizi maybe mtu za kuuza akuje hapa Marikiti, atauliza kwa nani? Kwa ya Zakari. Kwa hivyo guys, ukitaka carrot ukuje hapa hivi ulize, ama kwa soko hakuna Zakari mwingine.
Zako.
Lakini ulize Zakari wa nini? Unajua Zakari
Mama Kara tu.
Ndio chairman.
ni aje?
Introduce kwanza.
So Zakari wa makarot.
Chairman si kuongea.
So saizi carrot ni 4000.
Ah, lazima ajiintroduce kwanza.
Ni kupanda imepanda ama imeanguka? Kushuka.
Oh, ni wewe nake.
Kuna karoti nyingine bado tunakula?
25.
Eh. So ni Kenya peke yake.
Oh, ame no agituneane.
Sawa.
Tunawapeaga carrot.
Eh.
Mpaka huko Mombasa tunapeana kila mahali.
Mpaka Mombasa. Na outside the country bado mnapeana? Unaenda country gani?
Somalia, UG.
Watu wa Somalia wanakula chakula ya Kenya na UG.
Yeah.
So UG wakitupatia vitu zingine bado sisi tunawapatia carrot.
Na sisi TZ wanatuuzia kitunguu.
Ah. Wanatuzia kitunguu, ginger na viazi ni za wapi?
Viazi zinatoka huko lakini kuna zetu zinatoka.
Na cabbage.
Cabbage ni za Kenya.
So sana sana sisi tunalima cabbage. Ya wasafiri mawaru na makabichi na gadhufu.
Na makabichi Nĩ ũndũ wa macakura.
So waulize Zakari, na wewe unauzanga nini?
Mimi tuko na Zakari kwa sekta moja.
Haya basi waambie watu wakuje wanunue carrot hapa.
Watu wote watoke huko nje wakiwa ni wa Kenya, hapo Marikiti ndio home.
Hapa ndio kwa pale. Sawa, thanks guys. Mambo ni kama hayo. Huyu ni?
Huyu anaitwa Mahadha.
Ni aje Mahadha? Salimia watu.
Uko poa.
Ehe.
Tunauza karoti.
Eh. Si nipe moja nikule. Nikule hii. Patie kadogo kadogo, hii ni kubwa sana. Yeah. So hapa nimepatiwa carrot and I think ndana nikikula hii carrot. Hii carrot tumeambiwa ni ya Narok. Huko kwa Masai.
Unaona hata juzi inatengenezaga juzi.
Eh, hii inatengeneza. Na by the way, hiyo carrot ni tamu.
Haki ni tamu.
Hiyo ni sukari tu. Sasa naona tunaweza badala ya kutengeneza sukari na miwa, tutengeneze sukari na carrot. Inaingiana hiyo?
Inaingiana, iko fine.
Oh, Joki. Joki naona kwa lunch.
Sio mimi Joki.
Joki ni nani?
Mimi naitwa Kamuranga.
Sawa basi. Nataka kusema nini?
Mimi naitagwa Kamuranga.
Kamuranga.
Mimi nafanyaga biashara hapa.
Ehe.
Nauzaga carrot. Na carrot imepanda kiasi. Lakini tunaomba tu Mwenyezi Mungu atupe baraka ya mvua. Ndio angalau carrot irudi. Hapa ndio base.
Serikali inasema inaangalia mambo sana ya agriculture. Ungependa kusema nini?
Naweza ambia mtukufu rais angalie sana wakulima. Juu wakulima wamefinyika sana. Kama ni fertilizer hawapendwa waweze kulima.
Na Mithika Linturi, unajua ndiye CS wa agriculture?
Naweza mwambia huyo CS, naweza ambia CS atuangalie sana sisi wakulima. Ndio kama venye nchi iko na upungufu wa chakula, akiangalia wakulima sana, chakula itakuwa mingi kwa nchi.
Sasa nikuulize. Unajua kila mtu anaweza sema tuangaliwe, tuangaliwe. Mnataka muangaliwe na njia gani?
Unajua kuna watu walikuwa wanaandamana huku kwa barabara wakisema living cost imeenda juu sana. Lakini hii living cost inaweza rudishiwa ama inaweza punguzwa na wakulima. So ile kitu moja serikali inaweza fanya ni ipeane tu fertilizer, wakulima warudi mashambani, waanze kulima, chakula iwe mingi.
Kwa hivyo
Serikali isaidie wakulima na kama fertilizer na pesticides.
Pesticides.
Vitu kama hizo na masomo.
Masomo.
Iwapee wasomi waende wasomeshe wakulima.
Hapo umeongea. Asante sana.
Karibu.
Thank you, thank you. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kamuranga.
Kamuranga.
Nauzaga carrot hapa Marikiti.
Wewe ukikuja Marikiti uliza Kamuranga.
Uliza Kamuranga ukitaka carrot.
Anauza carrot. Thank you guys, eh?
Haya.
Asante.
Karibu.
Haya.
Kura ni kwa nani? Kwa Sai, kura ni kwa nani?
Madura.
Chairman unaogopa? Kwani unaogopa chairman? Wacha kuogopa chairman. Chairman, wacha kuogopa. Tunataka uongee kwa mtandao sasa.
Habari ya chairman. Simukae nyuma yake basi.
Sawa, tukae nyuma yake. Kuja hapo, wacha kuogopa, wacha kuogopa.
Habari, unaitwa nani? Unaongeza sauti, sauti.
Kwanza zima tumalize.
Iko sawa?
Nataka uniambie venye nitaanza. Unajua ni vizuri.
So ndio machungwa. Yaani nikikula machungwa. So saa hizi niko kwa soko ya machungwa hizi. Wewe.
Tanzania.
Unalipa? Ugane Pluto.
Ndio kitunguu ya TZ. So ya TZ iko red, eh? Na ingine white.
Hiyo ni ile ilikuwa mbele ya Mandela. Kwenye nauza na ndoo pale hivyo.
Pale, eh. Ndio kitunguu. Niaje? Nakuja. Oya. Fiti.
No, mzee jamaa wewe uko ni ukiona ni explain potatoes is from where? This potato is from where? Can you explain this? This is from where?
Niaje, niaje? Oya, oya.
Eh?
Acha ni mwanake ũrenda kũmenya waru ũrĩa ũrenda.
Oh, ni 600 make.
Ũyũ nĩ wa Tanzania kana nĩ wa Kenya?
Ĩno nĩ Kenya.
Wa Narok kana wako?
Mathai Narok.
Inatoka Narok eh? So gunia ni pesa ngapi?
Eh. Gunia inategemea sasa na mamshono.
So ile expensive ama cheap ni pesa ngapi?
Kuna cheap 42.
Lakini hapa naona kuna roli ya Tanzania.
Ndio hizi ni mingi.
So ya Tanzania wanauza aje?
4,000, 5,000. Ina depend na mshono.
Ya Tanzania 4,000, ya Kenya 5,000.
Ina depend na mshono. Ah, kuna Tanzania hata inashonwa na inauzwa hivyo nakwambia.
Yeah.
Eh.
Oh. Sawa.
Haya.
Twende hivi tukiangalia.
Utaangalia ya Kenya kwa gari.
Madhe.
Sasa na ya Kenya, kaa hii sasa ni ya Kenya hii venye imeshonwa hivi.
Oh, ikishona hivi ni Kenya. Yaje?
Kwa hii side na side ingine ni huko nyuma.
So kama hii ni ya Tanzania hii sasa.
Hii ni ya Kenya. Hii si ya TZ.
Ndĩna andĩki a mohoro nĩ mandigagĩra gakĩndũ na nĩngamahe ũhoro.
Mambo? Poa.
Ndĩnacio.
Hii sasa ni ya Kenya. Tanzania inakuja na maroli kama hizi za TZ.
Hii ndio Tanzania. Na hii ndio itakuja kutuokolea kwa sababu pia viazi zimeruka bei zaidi.
Unaona kama Tanzania inashonwa hivi.
Oh, so ya Tanzania inakaa.
Adimika kwa gari.
So inakaa hii red eh?
Inashonwa hivyo ndio hii.
Ni aje?
Mbona nipe chakula?
Oh, sasa hii ndio nini ya Tanzania.
Tanzania haswa.
Sasa hizi gunia inafikisha pesa ngapi? Inafikisha pesa ngapi?
Gharama kataweza.
3,500. Ya Tanzania ya Kenya. Na ya Kenya?
4,400 44.
So ya Kenya ni expensive kuliko Tanzania. Tofauti ni gani?
Tofauti hadi kuiva ya Kenya inatoa chipo tamu. Hii hadi mafuta ya Kenya inyonyagi kama ya Tanzania.
Nini tamu?
Viazi tamu.
Hii eh.
Viazi ya Kenya maanisha viazi kama hii ya Kenya.
So hii ndio viazi ya Kenya.
Unaona hii type hii ndio viazi sasa ya Kenya original. Hii hakuna kitu haipikagi, inapika bajia, inapika crisps, yani ni multipurpose.
Ndakũhũra kisi.
Lakini hii ya Tanzania tunaikuliaga kwa sababu huku Kenya kumekuwa na yani kuko na
Aike.
Uhaba.
uhaba wa viazi. Si ati kwa uzuri. Pia Watanzania wenyewe wanakujiaga viazi hapa Kenya.
Kwa hivyo mnabadilishana pia.
Tunafanyaga kazi kubadilishana hata kabla watoke hapa hawajamaliza miezi miwili.
Eh.
Ndivyo hapa Kenya kwetu ikaisha.
Bisa, unaitwa nani wewe?
Kwa jina langu naitwa James Mwangi ama Mwangi Mokirere.
Mokelele. So mtu akitaka viazi akuje huko aulize nani?
Mokirere. Mwangi Kirere, nimuonyeshe ile viazi mzuri, viazi ambayo haitanyonya mafuta.
Kwa hivyo ndiye chairman wa viazi hapa.
Mimi sio chairman, mimi ni mbebaji na pia mimi ni mwanabiashara.
Kwa hivyo mtu ukitaka viazi uliza Mwangi Kilele.
Mwangi Kirere.
Atakuonyesha viazi ya Kenya na ya Tanzania.
Na Kirere sio nitamtofautisha. Taona utofauti.
Eh.
Hii ya Tanzania hata kwa kukaa iwezi kaa muda mrefu. Hii iwezi kukaa, hii inaweza kaa muda wa miezi miwili.
Haya, salimia Bogi basi, waambie asante sana na karibu.
Bogi, asante sana, niko kwa viazi, niko hapa make. Hapa kwa maviazi, na mimi sina ubaya, bado kazi naendelea sababu.
So waambie wakuje Marikiti.
Wakuje Marikiti, na hata kama sio kuzuri kwa wakati huu, maisha iko juu kiasi.
Sawa, thanks guys.